Tuko kwenye viunga vya makao makuu ya Young Africans kama ambavyo ilivyo ada. Tuko na mzee wa jeneza, hajaonekana kwa muda mrefu sana, na hii imekuwa kama exclusive kwetu kuweza kumbahatisha hapa akiwa amekuja kufuata uzi mpya wa wananchi, na tunaona akiwa na uzi wa rangi nyeusi, na hapa kuna jezi ya nyumbani ya Young Africans ya rangi ya kijani na mdhamini wake hapa SportPesa ikiwa na nakshi za gold hapa. Hii ni jezi tunaona ni kubwa zaidi, hii ikiwa ni kama medium hivi. Watatueleza wananchi hisia zao kuhusiana na jezi hii. Lakini mzee wa jeneza, kwa nini uzi wa mweusi mapema kabisa ikiwa ni jezi yako ya kwanza?
Jezi mimi nimechukua tatu zote, nimechukua njano, nimechukua nyeusi na kijani.
Lakini kwa nini umeanza kuivaa nyeusi?
Nyeusi mimi binafsi mwenyewe mweusi, alafu napenda vitu vyeusi. Ukiangalia hata track yangu ni nyeusi, viatu vyangu ni vyeusi, kofia yangu kidogo ndio ina nakshi.
Ndio. Ehe.
So mimi binafsi nimeipenda. Lakini nilichokuja kugundua baada ya kufika hapa, jezi ya kijani ni kali, yani tofauti na unavyoiona kwenye simu.
Ndio. Kuna namna kama ulichukulia poa hivi.
Yani kwenye simu unaichukulia poa, lakini Allahu Akbar, yani ni bonge moja la jezi na naamini jezi itakuja kuwa adimu sana.
Yeah. Unaielezeaje jezi ya kijani kwa kutazama nakshi zake zilizopo hapa? Ni kipi ambacho hukukiona kwenye picha za awali lakini umekuja kukigundua?
Yani kwa kuelezea hauwezi kuelezea, ni mpaka mtu mwenyewe utake kuichukua hii jezi ndio utajua ukweli wa hii jezi. Lakini kwa kukuelezea hivi huwezi. Kama wewe ulivyoiona katika simu, kama ukuielewa, lakini mimi nimefika hapa dukani nimechanganyikiwa. Kwa hiyo mwisho wa siku imenibidi nitoke 120,000, jezi tatu zote nimechukua.
Sasa kwa wale ambao bado wanazidi kujaji kufanya maamuzi kufuatia zile picha ambazo Young Africans walizitoa ama kuzitambulisha hapo awali, unawaelezaje? Kwa sababu jezi ya kijani ni kama imeonekana imepoa hivi, lakini kumbe
Mimi nachoeleza cha msingi, wao wafike klabuni mpaka muda huu sasa hivi hakuna ile jam kusema na nini na nini, au sio? Na clip nilichopenda hakuna ile mambo ya udalali, yale mambo ya udalali nilichopenda mpaka muda huu hakuna ile mambo ya udalali kwamba tunaona miaka mtu anachukua jezi zake 30 anaweka pembeni, afu anakuambia dukani pale zimeisha, ila mimi hapa ninazo.
jezi unanunua 100,000.
Nashukuru viongozi katika hilo wamejipanga. Nimefurahi sana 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 sana. Ila kuna jambo moja nataka nishauri, najua wengi watanichukia.
Hiyo ni rai yako kwa uongozi.
Hiyo rai yangu kwa uongozi na kwa wanayanga wenye akili.
Ndio.
Jezi tuliambiwa mwaka jana zinauzwa 35,000. Tunajua mambo yamekuwa na nini, na klabu yenyewe kama klabu, nakizungumzia Yanga Afrika Kuala Lumpur, kuna percent wanachukua 1000 na mia ngapi?
Ndio.
Na 300.
Ndio.
Kwa shilingi 35,000 tuko najua ilikuwa inachukua Yanga shilingi 1300. Sasa hivi tunaambiwa hapa kwa mtu wa kawaida ni 40,000.
Ndio.
Klabu imepata shilingi ngapi? 1600, 2300 au bado ile shilingi 1300?
Ndio. Hilo ni swali lako kwa uongozi.
Kwa wenye akili watajiongeza. Mimi yangu nimemaliza.
Bwana mzee wa jeneza amemaliza hivyo, lakini tuko hapa na wananchi ambao watatueleza. Kwanza hii ni jezi size gani?
Hii bwana ni X large.
X large. Hii 4X large.
4X large.
Kwa nini imekuwa ni jezi ya rangi ya kijani? Yaani kwa nini chaguzi zenu zimekuwa ni jezi ya rangi ya kijani? Tuongee na wananchi wanaotazama kwenye kamera kule.
Mimi bwana nimefika hapa mara kwanza nitakuta nyeusi.
Ndio.
Nilifika tu nikaiona kijani ndio imenivutia zaidi.
Ndio.
Nikaamua kuchukua mbili, nyeusi na kijani. Lakini malengo yangu kutoka kule nije nichukue nyeusi.
Kwa nini kutoka nyumbani ulikuja na wazo kwamba uchukue jezi nyeusi?
Nilivyoangalia kwenye simu ikanionyesha nyeusi ndo beta zaidi kuliko ya kijani wala njano.
Ndio. Ndio.
Lakini nilipofika hapa nikaona ya kijani ndo namba moja kuliko rangi zingine zote.
Umekuta ya kijani ndo ya moto kweli kweli.
Ya moto zaidi. Unaona, nikaamua kuchukua mbili kwa sababu nilishakuja na malengo ya kuchukua nyeusi.
Ndio. Okay.
Nikajiongeza nikachukua mbili.
Yes, tueleze hapa mtaalam mwananchi ambaye umekuja na uzi wako ni 4X large, eh?
Yes, 4X.
Yes, kwa nini imekuwa jezi ya kijani kwako wewe? Tuongee na wananchi kule.
Bwana, mimi nilikuwa kama jamaa.
Ehe.
Lengo langu mimi nilikuwa kuja kuchukua jezi nyeusi. Ushaona, lakini nilipofika hapa kitu nilichokikuta hapa bwana, akili kweli ni nywele. Yule jamaa Sheli Wangoi anajua. Yule fundi.
Yale marasta yale sio bure.
Nakwambiaje, unaona zimefika Huko. Yule jamaa anajua. Hata sasa jezi zetu hizi niwarekebishe watu hapa, washabiki wenzangu wa Yanga. Hizi jezi hazijazinduliwa na marais wawili, imezinduliwa na marais watatu.
Wasipigwe.
Ushaona?
Wasipigwe, sio wawili wale.
Hii si marais wetu, sio wa mchongo, sijui wa heshima, sijui wala wa kuchaguliwa. Watatu. Wa kwanza rais wa Malawi.
Ndio.
Wa pili mama yetu, tunamshukuru sana,
Hapo namzungumzia Lazarus Chakwera pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan.
Yes, jembe la Watanzania. Ushaona, yule ni rais wa awamu ya sita, rais ambaye amekuja kunyanyua michezo na kweli tunaona support yake imetufanya sisi tufike nusu finali, lakini bahati mbaya tumetokea. Ila mimi ni washauri hata kafu wabadili mambo yao yale ya kusema si mechi mbili, mechi iwe moja, tuchague uwanja ambao uko neutral, kipigwe, wale tungekuwa tunawapiga, ila ndo hivyo.
Liwalo na liwe.
Yes, ila mimi nikwambie ni marais wangapi? Watatu. Hakuna rais wa heshima pale. Katika wale marais hakuna rais wa heshima, ni marais watatu.
Wote wamechaguliwa na wananchi.
Engineer Hersi wote.
Sasa mimi nataka tufanye hivi, tumalize wote kwa kauli moja, kwa sababu nyie wote ni kama mmefanana hivi. Yaani mmekuja, yani mmefanana kuanzia mawazo.
Wote kitu kimoja.
Mmekuja na wazo la kununua jezi nyeusi, lakini mara baada ya kufika hapa kaangalia ngona mbona hii kijani ndo ya moto.
Ndio.
Sasa lipi ambalo unaweza ukawaeleza wananchi ambao wanakutazama kutokea majumbani?
Mimi kwa mchango wangu nawaambia wananchi, mkija hapa maana kila jezi nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ujiandae vya kutosha.
Ndio.
Kama una hela una kibubu, wewe chukua njoo nayo.
Ndio.
Chukua jezi hata 10 na uhakika utakuja kupata faida hata mara mbili mara tatu. Kwa sababu na imani mpaka saa 10 jezi itaisha. Au rangi kama kijani zitaisha haraka. Wewe njoo chukua hata jezi za kijani hata 10, utauza hata 50 50, utapata hela kula na Yanga utaikumbuka.
Yes, mwananchi anamaliza hivyo. Bigi, tuongee na wale ambao wanatazama kutokea majumbani.
Ndio.
Umekuja na wazo la kuchukua jezi nyeusi ili ukajikuta unaangukia kwenye jezi ya kijani. Unamwambiaje mwananchi ambaye naye bado hajafanya maamuzi ya jezi au mpaka hivi sasa anasema da, waliochukua nyeusi wamewaka, mimi ngoja niende nikachukue nyeusi?
Kwanza mimi nimechukua jezi tatu.
Ndio.
Zote tatu.
Ndio.
Lakini lengo langu mimi kuja hapa kuchukua jezi nyeusi.
Ndio.
Ushaona, mimi ushauri wangu watu wajipange kwa sababu kila jezi ni nzuri.
Ndio.
Ushaona, yani Yanga tunaga mbambamba kutoa jezi zile jezi za kwenye sijui kwenye hitima sijui na hakuna. Hizi ni jezi za shughuli zote. Leo jezi zetu zitavaliwa kule.
Ndio.
Ushaona, kwenye mechi ya mchana tutavaa kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Tumeenda kuvaa kwenye nini? Kwenye shughuli ya huru. Hizi ni jezi za sikukuu.
Ehe. Ardhi ya ugenini hiyo.
Yes, jezi za sikukuu. Ardhi ya ugenini tumevaa kitu kitamu. Mimi ni washauri sana wananchi, hii ni klabu yetu na tunahitaji tusapoti kutoka hapa tulipotoka kwenye bakuli, lakini sasa hivi tena mambo hayo hakuna. Wadhamini wetu GSM, Afya na wengineo wako vizuri, hawana mambamba, wanawekeza pesa tofauti na wale jamaa wale. Nikikwambia wale jamaa unawajua wale. Ushaona eh?
Bwana Bigi anamaliza hivyo na kumuona na uzi huu inakupa matumaini wewe ambaye unatutazama kwamba kama Bigi amepata uzi itakuwaje kwa wewe kimbaombao? Kama yeye uzi wa 4X large ameupata, wewe utakosaje uzi ambao utatoka nao ukiwa umenoga kabisa kupitia jezi mpya za wananchi hapa mitaa ya Twiga na Jangwani. Naitwa Nixon Bon, asante sana Bigi, ni kuache ukaenjoy sasa.
Eh bwana.
Mwenda kutetema.
Anaachwa yule. Yaani walikuwa wanajua anaondoka, ushaona, lakini yule bwana bado yupo sana. Sasa hivi wako mezani na imani Fiston Kalala Mayele.
Bado yuko sana. Ehe. Ehe.
Mimi namuitaga Fiston Kalala na wewe. Ah, babu yupo sana.